Maisha ya mwanadamu ni hadithi inayosimuliwa na Mungu na hakuna ajuaye kesho itakuwaje. Leo unaweza kuwa na uhuru, lakini basi kesho uhuru huo unachukuliwa kutoka kwako. Katika uamuzi wake, Jaji Grace Nzioka alimhukumia kifo Joseph Irungu almaarufu Jowie baada ya kupatikana na hatia ya mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani. Hukumu ya kifo cha Jowie, hata hivyo, imezua gumzo kuhusu hukumu ya kifo nchini Kenya. Kabla ya twende zaidi, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare hii kazi. Jina langu ni Ann Kineene. Baadhi ya watu wanafikiri kwamba Jowie atakabiliwa na kifungo cha kamba gerezani iwapo hatakata rufaa dhidi ya hukumu yake ya kifo katika mahakama za juu na kupata uamuzi unaompendelea. Kwa kweli, nchini Kenya maelfu wamehukumiwa kifo kwa makosa mbalimbali ya kifo, lakini hakuna hata mmoja aliyenyongwa tangu mwaka wa 1987 Hezekiah Ochuka aliponyongwa baada ya kupatikana na hatia ya uhaini (treason) kwa jukumu lake katika mapinduzi ya mwaka wa 1982 yaliyoshindwa, ambapo kundi la wanajeshi waliochukizwa mnamo Agosti mwaka huo walijaribu kupindua serikali ya hayati Rais Daniel Arap Moi. Kwa nini William Ruto anashikilia hatima ya Jowie? Jaji aliangazia kuwa Rais William Ruto lazima atoe idhini kwa kutia sahihi kabla ya mfungwa kunyongwa. Kwa bahati nzuri au mbaya, sijui. Mnamo mwaka wa 2016, Rais Uhuru Kenyatta katika kifungu cha 133 cha Katiba ya Kenya kilijumuisha mamlaka ya Rais ya huruma, President Power of Mercy, ambapo hukumu ya kifo inabadilishwa kwa kifungo cha maisha. Na miongoni mwa watu mashuhuri waliopitia orodha ya kunyongwa ni Nahashon Isaac Njenga Njoroge. Huyu alipatikana na hatia ya kumpiga risasi Tom Mboya mnamo mwaka wa 1969. Wafungwa waliohukumiwa kifo hutengwa na wafungwa wengine na walipata matibabu maalum kwa vile wanaishi kwa muda wa kuazimwa. Katika usiku wa kuamkia siku halisi, yafuatayo yalifanywa kwa wahalifu waliohukumiwa kifo: Kunyolewa nywele, kukatwa makucha, kisha anaelekezwa akaoge, anaagiziwa chakula akipendacho zaidi, kisha baadaye anaitiwa mchungaji au sheikh ndio aombewe na atubu dhambi zake. Je, hufikirii moja kwa moja mtu huyo alikuwa anaenda mbinguni? Sisemi kitu. Na mwisho anapima uzito kuhakikisha mwili wake haujazidi uzito wa trapdoor pamoja na kamba, ndio saa zile anaikanyaga asiivunje kabla waifungue hiyo trapdoor aingie ndani. Kunyongwa ilikuwa asubuhi na mapema. Mfungwa anaamshwa saa 11, anafungwa pingu za mikono na miguu, kisha macho yanafungwa kwa kitambaa cheusi na kuanza safari yake ya mwisho. Wapo waliolia waonewe huruma, wapo walioomba maombi yao ya mwisho na wapo waliolia tu bila kikomo hadi kifo chao kutekelezwa. Kwa wafungwa ambao hukumu yao ya kifo hubadilishwa na kuwa kifungo cha maisha gerezani, huishi kwa matumaini ya kuwa siku moja wataachiliwa huru kupitia the power of mercy. Ila nikimalizia mpenzi ndugu yangu, langu ni kukukumbusha tu kwamba stone walls don't build a prison. Kama umeenjoy, kindly subscribe, like na share.
Kama kuna hadithi ungetaka niambie ni gani kupitia kuacha komenti yako hapa chini.
Naangalia juu, mtazamia Mungu.